Fanya agano la amani pamoja nao, itakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitaweka na nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Haleluya! Anasema tena, maskani yangu itakuwa pamoja nao, nao watakuwa na Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, na mataifa watajua. Sema, na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu patakuwa katikati yao milele. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu ni Mungu wa kutuzidisha. Unataka mataifa wajue, unataka mataifa wajue, yaani watu dunia wanakufuatilia, unanielewa? Hivi anapata nini kwa Mungu? Hata mke wako mume wako asema anajisumbua tu kanisani, kanisani, watapata. Nisikiliza niwaambie, kanisani ndio mahali pa kupata. Wote wanaopata mali za kishetani hawawezi kudumu, ila wewe utapata mali za kudumu. Utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Sijui kama naongea na watu hapa, sijui kama naongea na watu hapa. Mimi niwaambie, hiki ninachozungumza ni ukweli na ni hakika. Halo, kila anayetanguliza ufalme wa Mungu lazima azidishiwe. Nasema lazima azidishiwe. Eliya alienda kwa mwanamke mjane, akaambia tengeneza mkate, mtumishi wa Mungu hale kwanza. Alipotoa unga kidogo kwa maumivu sana, maanake alibakia na konzi moja na kulikuwa na njaa kubwa sana. Ilibakia kakopo kamoja tu kwenye kidude cha unga. Unajua kuna hivi vidude vya unga mnavyowekaga unga, ukifanya hivi unaona kamebakia kwenye pembe. Akaambia hako mtengenezee mtumishi wa Bwana kwanza. Naongea na watu. Yule mwanamke akasema, lakini baba, kamebakia nini nifa? Akaambia wewe tengeneza, alafu utaona kitakachotokea. Bwana asifiwe. Mungu akwambia fanya kitu, toa kitu, hata kama unacho ni cha mwisho, toa hicho kinataka kukunyanyua hicho. Nasema toa hicho kinataka kukubariki hicho. Eliya baada ya yule mwanamke kutengeneza ule mkate akala, unaambiwa kilichotokea, pipa la unga, pipa moja lilijaa unga, pipa la yule mwanamke likajaa nini? Unga ukajaa, kwa sababu alisikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Sikiliza niwaambie, hili nalosema ni sahihi, na niwaambie hivi, Mungu anataka kujaza. Mwanamke akatoa konzi akapata pipa zima la unga kutokea kwenye konzi. Hebu angalia maajabu hayo. Konzi manake ni unga unaoweza kushika kiganjani, sijui mnaelewa. Unga kidogo aliyoutoa kwa imani, Mungu akatenda maajabu. Pipa la yule mama likajaa unga, akaendelea kustarehe. Wakati wao wanaumwa njaa, wakati wanahangaika kuna unga, huyu mama anachota, anakula, anamtukuza Bwana. Sikiliza nikwambie, hakuna haja ya kusema wakati huu ni mgumu, sijui maisha yamekuwa magumu. Wewe huwezi kusema maisha magumu, kwa sababu aliye upande wako ndiye Mungu mwenye uweza wote. Wakati wengine hawana, wewe unapewa. Sisi ni kama mtende, tunastawi hata jangwani. Haleluya! Ninaongea na watu wanaoelewa. Mungu atakuzidisha. Uko tayari Mungu akuzidishe? Uko tayari Mungu akuzidishe? Uko tayari Mungu akuzidishe? Mungu anasema atakuzidishia na atakuzidisha. Naongea na watu, unaingia mahali kwenye kazi, wewe ndo unazidishiwa. Halo, hicho ndio kibali. Na wiki hii tunaendea maombi ya kuomba mazidisho. Hatuachi maombi, hatuachi kufunga, tunataka mazidisho. Bwana aendelee kutikisa kila alichotupa kidogo kizidishwa. Kama nyumba ina vyumba vitatu, bado na sehemu ya kujenga, Mungu azidishe ujenge tena. Kama una kiwanja kimoja, Mungu azidishe upate viwili. Kama una nguo chache, Mungu azidishe upate nguo nyingi. Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho. Ninachoongea hiki ndivyo kilivyo, na ujumbe amenipa, na yeye amesema yaliyotamaniwa yatakuja, kama tulivyoomba katika Hagai. Kila unachotamani Bwana kutendee kama unavyotamani, Bwana kutendee kama unavyotaka, maana kazi yake ni kututendea na kutuzidisha. Haleluya! Bwana azidishe watoto wako shuleni. Bwana azidishe mume wako.
Tena Bwana azidishe mshahara kazini kwako. Bwana azidishe mafanikio yako. Bwana azidishe mifugo yako. Bwana azidishe kila mahitaji yako, kila kitu akuzidishie. Kila unapoingia uzidishiwe, kila unapotoka uzidishiwe. Tajiri aone anakupa mshahara mdogo, akupe na marupurupu mengine. Bwana akuzidishie. Pokea mazidisho. Tuko tayari kumwomba Mungu atuzidishie. Nataka Mungu azidishe afya yako. Yuko tayari kuzidisha, na siku ya leo tutaona mazidisho. Nina watu wenye imani hapa, nina watu wenye imani hapa. Naona imani bado iko chini. Nina watu wenye imani hapa, ni watu wenye imani hapa ambao wanaamini Mungu anaweza kuwazidishia. Halo, halo, halo. Mimi na ninapotoka hapa naenda kuzidishiwa. Kila ulichokitoa, sadaka uliyoitoa, Mungu aizidishe. Kila kitu kizuri ulichokifanya, Mungu akizidishe. Mungu akukumbuke ndani ya familia, wewe uzidishwe maradufu, uwe tajiri maradufu ya wengine waliotanguliwa. Mungu akuzidishe utumishi wako uwe maradufu kwa waliotangulia. Mungu azidishe vipawa na karama ndani yako. Kama wenzao waliomba watu wakapona malaria, wewe ufufue wafu. Sikiliza, Mungu anatuzidishia mchana wa leo. Naiona nguvu yake ya mazidisho, naona uwezo wako na mazidisho. Kama shetani pepo aliongoa mazidisho yako akayapunguza, leo hatabaki hapa. Nasema leo hatabaki shetani wala jini. Wale wachawi walikuwa wanachukua mazidisho yetu, leo wanafyekwa, leo wanaondolewa. Haleluya! Mko tayari kuzidi? Simama mahali ulipo.